Kuna mambo mengi sana yamejificha katika historia ambayo yanazidi kuwashangaza watu wengi sana duniani. Pengine umewahi kushuhudia ama kusikia binti mdogo katika maeneo yako amejifungua, lakini labda haijakushtua sana kutokana na umri aliyokuwa nao kutokuwa mdogo sana. Leo hii nakufahamisha binti mdogo ambaye ndiye aliyetajwa kuwa mama katika umri mdogo zaidi duniani. Huyu ni mtoto kutoka nchini Peru, anafahamika kama Lina Medina. Mtoto huyu alijifungua akiwa na umri wa miaka 5 pekee mwaka 1939. Inaelezwa kuwa hadi sasa hakuna aliyeweza kuvunja rekodi hii, na hadi wakati huu ndiye anayetambulika kama mama mdogo kuliko wote duniani, aliyetajwa pia na kitabu cha maajabu ya dunia cha Guinness. Hakuna yeyote anayeweza kuamini juu ya hili, lakini ndio ukweli wenyewe. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mambo mbalimbali, pengine wamewahi kukutana na historia ya mtoto huyu. Kilichoshangaza wengi ni kuwa ujauzito mtoto huyu ulikuwa bila ya kuwepo mtu yeyote aliyegundua, lakini baadaye tumbo lake lilikuwa na aligundulika kuwa mjamzito wakati mimba yake ikiwa tayari na miezi 7. Taarifa zaidi zinasema kuwa mtoto huyu alijifungua salama kabisa kwa njia ya upasuaji na alijifungua mtoto wa kiume aliyekuwa na afya nzuri, huku urefu wake ukiwa inchi 18.8 na uzito wake ukiwa kilo 2.7, ambao huu ni wa kawaida kabisa. Inaweza kuwa daktari alimfanyia upasuaji Lina alifahamika kama Gerardo, na baada ya kujifungua alimuita mtoto wake Gerardo, jina la daktari yule aliyemfanyia upasuaji wakati wa kujifungua. Huwezi kuamini kabisa mtoto huyu aliyezaliwa alilelewa akiwa anaamini kuwa Medina alikuwa dada yake, lakini baadaye akiwa na umri wa miaka 10 aligundua kuwa yule alikuwa mama yake mzazi. Mama yake Medina anasema kuwa aligundua kuwa binti yake alionekana kukua kwa kasi sana mara tu baada ya kuzaliwa. Mama yake anaeleza kuwa nywele za sehemu za siri za binti yake zilianza kukua wakati akiwa na umri wa miezi 3 pekee baada ya kuzaliwa, na katika umri wa miezi 8 ndipo alipoanza kuingia katika siku zake kwa mara ya kwanza kabisa. Mama yake anasema kuwa wakati binti yake akiwa na umri wa miaka 4, maziwa yake yalianza kukua na ndipo katika mwaka huo alipewa ujauzito. Hata hivyo, madaktari walithibitisha juu ya tukio hilo, ambapo walisema kuwa mtoto huyo ambaye ndiye mama mdogo zaidi duniani, ovari zake wakati huo zilikuwa zimeshakuwa kama vile za mtu mzima. Inaelezwa kuwa kitendo hiki kinafahamika kwa kitaalamu kama early sexual maturity, na ni kwa nadra sana kinaweza kutokea kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Haya, akajifungua salama salmini, tena mtoto wa kiume. Lakini swali linabaki, je, ni nani aliyempa ujauzito mtoto huyu angali akiwa na umri mdogo kiasi hicho? Inaelezwa kuwa Medina hakuwahi kamwe kumweka hadharani baba mtoto huyo wala kuelezea tukio lolote la yeye kupewa ujauzito. Mwandishi mahiri kutoka nchini Canada Escomel aliwahi kuandika kuwa Medina pengine hawezi kukumbuka wala kueleza juu ya tukio hilo ambalo lilitokea wakati akiwa na umri mdogo kabisa. Inaelezwa kuwa baadaye baba yake Medina alikamatwa kwa tuhuma za kuwanyanyasa watoto kingono, lakini baadaye aliachiwa huru kutokana na kukosekana kwa uthibitisho. Na kutokana na hayo, baba wa mtoto wa Medina hakuwahi kamwe kugundulika. Kwa sasa Medina ambaye ndiye aliyetajwa kama mama mdogo kuliko wote duniani ana umri wa miaka 85. Na kwa bahati mbaya mtoto wake alifariki mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 40. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.